Kwanza alichokizungumza Manara yuko sahihi ama hayupo sahihi? Kwanza tuanze na jina lako. Yes.
Bwana, kwa jina naitwa Baraka Alfani Shekimweri almaarufu kama Baraka Yanga. Ni mshabiki kindakindaki wa Young Africans. Ya kuhusiana na swala zima la ndugu yetu Haji Sunday Manara, mimi kwa maoni yangu na kwa uelewa wangu, yeye ambaye anajinasibu kama shabiki wa Young Africans, sawa, kama tulivyo sisi, mimi nadhani kipindi hichi ndio kipindi ambacho Yanga tunahitaji kutulia kweli kweli, kuhakikisha tunaupa utulivu uongozi, tunaupa utulivu klabu, tunaupa utulivu hata sisi wenyewe mashabiki kuelekea maandalizi ya dabi. Mechi ya dabi ni mechi muhimu sana, na ikumbukwe Young Africans hatujawahi kutosheka kumfunga mtani, na hata hivyo pia kuna manufaa mengi sana ya sisi kushinda mechi hiyo kama tulivyoshinda mara 6 mfululizo. Hivyo basi nadhani kwa yeye kuleta mambo kama au mjadala kama huo ni kama kuleta taharuki na mtafaruku ndani ya klabu yetu. Lakini ikumbukwe kwamba Yanga ndio klabu ambayo ina ngome imara ambayo haiwezi kutetereshwa na mtu yoyote. Hivyo basi kama ilikuwa wazo lake labda ni kupeleka maoni yake, nadhani anayo access ya kukutana na viongozi, anayo access ya kuongea na kushauri kama kweli yeye ni mwanachama na ni mtu ambaye anahisi ana nguvu katika mpira wetu. Lakini kwa namna ambayo amefanya, mimi nadhani ni kutafuta kiki au kutengeneza pressure, kutengeneza sintofahamu, lakini pia kutaka attention, of which sisi kama mashabiki wa Young Africans hatujaridhishwa nacho na hatukioni kama ni sahihi, na tunampinga vikali, kwa sababu huwezi ukasema Engineer Herris amefanya makosa kufanya usajili kila baada ya msimu ama kubadilisha makocha au kufukuza makocha, akati tunashuhudia timu kibao hata Ulaya huko, Chelsea, Manchester United, Barcelona, tunashuhudia Real Madrid imetoka kufukuza makocha juzi. Tunafukuza makocha kwa sababu nyingi na tofauti. Unamfukuza kocha kama hajakuridhisha na kiwango ambacho anakionyesha katika timu yako, lakini pia kocha anaondoka katika timu inategemea na ofa kubwa na nono ambazo zinakuja. Tunajua timu zetu zinajitafuta, wawekezaji wanapambana kuzifanya ziwe bora, lakini kuna waliokuwa bora zaidi yetu, si umeelewa? Kwa hiyo wale ambapo wanapokuja katika timu zetu na kutaka timu, wanakuja na ofa nono ambazo hata makocha wenyewe wanakuwa wa kwanza kuhitaji kufanya nini? Kuondoka. Kwa hiyo huwezi kumzuia kocha kubaki. Lakini jambo lingine kuhusiana na wachezaji, leo amekuja Fiston Kalala Mayele, yuko Pyramid, alikuja Young Africans na tulimsajili hivyo hivyo na hakuna aliyomjua. Tulimchukua Pacome Zouzoua, hakuna aliyemjua na leo ni gumzo Afrika. Alikuja Stephane Aziz Ki hapa, sawa, hakuna ambaye alikuwa anamjua kama mchezaji wa hatari kiasi hicho, lakini tumemtengeneza na amekuwa mchezaji mkubwa na tishio barani Afrika. Maana yake nini? Unapofanya ingizo la mchezaji, sawa, sisi kama Young Africans au washabiki wa Young Africans au pamoja na viongozi wetu tunakuwa tumejiridhisha. Yaliyobaki yanakuwa katika mikono na majukumu ya mchezaji. Hivyo anaposhindwa kuyatimiza, sisi hatuna mjadala tena, lazima tumwache. Lakini anapofanya vizuri tunawaretain, kama unavyoona kina Pacome Zouzoua tulivyomretain Stephane Aziz Ki, nani Mayele na hata wachezaji wengine akina Khalid Aucho na wengine wakubwa ambao wanaendelea kuwepo kwenye timu yetu. Lakini mchezaji kuondoka sio sababu ya kusema uongozi unazingua. Mimi nadhani kwenye hilo kakosea. Na kingine, Haji inabidi atambue kwamba Yanga ni kubwa kuliko mtu yeyote, na yeye sio mtu kwamba anaijua Yanga na anaiweza Yanga ama anaweza viongozi wa Yanga kuliko mtu yeyote. Hilo ni kosa. Kujifanya kwamba yeye ndiyo mwamba kwenye soka hili sio kweli, hajawahi kuwa mwamba. Sijui huko alipotoka, ila kwa Young Africans hajawahi kuwa mwamba. Miamba ya Young Africans inajulikana kina Engineer Herris, Ali Shabani Kamwe, kamati tendaji Young Africans pamoja na mashabiki imara Young Africans. Hao ndio miamba ya Young Africans. Lakini yeye ni mtu wa kawaida tu, amekuja, amepita, atulie. Hivi vitu vinazama bwana. Hii ni zama ya Ali Shabani Kamwe, amuache akae katika utawala wake, asimpressurize wala kumtengenezea sintofahamu. Sisi tunaipambania Yanga yetu na yeyote anaivuruga Yanga tunaruka naye. Aje atuachie Yanga yetu, kama ana jambo lake lingine, kama ana agenda zake nyingine, akumbuke hii ni Yanga. Swala la ajenda sisi ndio mabingwa. Swala la kujifanya umetumwa kwa ajili ya kuivuruga Yanga, sisi ndio mabingwa kupangua knockout kama hizo. Kwa hiyo atambue. Kuelekea mchezo wetu wa dabi wa tarehe 1 pale New Amaan Complex, kiwanja chetu pendwa, tumemfunga mtani mara 6 mfululizo katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunataka kubadilisha ladha. Ikumbukwe Tanzania visiwani pia kuna mashabiki wa Young Africans, kuna mashabiki wa Simba. Hivyo wangetamani kuiona dabi hii, sawa, ya 7 mfululizo Yanga akienda kumpiga ndani ya dimba la New Amaan Complex. Kwa hii ni zawadi tunawapelekea Wazanzibari. Utake utakuja, usipotaka utakuja. Yanga ndio tumeamua, na sisi ndio wenye mechi, na sisi ndio mabingwa na mafahali wa kombe hili la Tanzania bara, na ndio mabingwa na wawakilishi bora wa ligi ya NBC. Kwa hiyo tunalolitaka sisi lazima liwe, ukubali ukatae, utakuja Zanzibar. Na wakituvuruga Pemba tunawapeleka. Wakituvuruga tu wajiandae, Pemba tunawapandisha boti, Nungwi wataipita na tutawapeleka Pemba. Hii ndio Yanga Afrika.
Asante.
Asante sana.